Kwa majina naitwa Farashu Mfaume. Wakati wanakuja nilikuwa bado sijaamka, ndo kwanza nilikuwa niko kitandani. Ghafla tu nikasikia kelele, nikaa nimeenda uani. Nilivyotoka uani nikakutana na hao mabaunsa wameingia, wana manyundo, wanaanza kuvunja tu, wanavunja, wanavunja. Wanasema tu tokeni, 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 msije mkamnaniliu, msije tukawaua humu ndani. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kutoka tu kubeba simu yangu, kuna baadhi ya vitu vyangu vingine viko huko vya hospitali, vyote vipo humo. Kwa hiyo sikuweza kutoa kitu chochote na sikuweza kuhoji kitu chochote kutokana na hali yangu. Mimi nikaamua nitoke, nende nikakae kwanza niwapishe. Lakini hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo. Wao walivyokuja hawakutaka kuuliza, hawakutaka kujua kinachoendelea. Kuna watoto, hakuna watoto, kuna watu, hakuna watu. Walibomoa tukiwa tupo humo humo ndani, na walisema kabisa tunaanzia humo humo ndani, tutakapokuta hapo hapo mtu atakayeangukiwa na ukuta shauri yake mwenyewe, tushaambia muondoke, hamtaki kusikia. Basi tukawa hatuna jinsi, ikabidi tutoke. Yaani kiukweli sina hata la kuzungumza kikubwa, isipokuwa tu kila mtu anaona hii hali, kwa sababu mimi nimekuwa katika mikono ya huyu marehemu na nimezaliwa, nimechezea hapa, maisha yangu yote yalikuwa yako hapa. Kwa hiyo hata kutoka huko kwangu kuja kujisikilizia, kwa sababu naamini hapa ndo nyumbani kwetu na ndo maana nikaja kuja kujisikilizia. Lakini kilichotokea kimeniumiza sana, kwa sababu babu yangu alipigania sana hii haki yake aipate kabla hajafa. Lakini cha ajabu maneno anayozungumza huyo wa upande wa pili na kusema kwamba yeye ndo mwenye haki na sisi ndo tumpishe hapa na tumlipe yeye, kiukweli sio haki, kwa sababu mimi nimekuwa nikiiona hii nyumba na imenikuza kabla hata yeye hajanunua hiyo sehemu yake, kwa sababu yeye kanunua kakuta, lakini alomuuzia ndo anajua uhalisia wa hapa. Isipokuwa sasa vitisho anavyovitisha usiku kucha, anakuja anazunguka ndani ya nyumba, anapita madirishani, anachungulia, yani hatujui anamaanisha nini, kwamba ana mpango gani na maisha ya watu wanaoishi humu ndani. Kwa hiyo tumechoka na hivi visa vyake. Kama kuna msaada wote tunaweza tukaupata kutokea hapa, tunataka tupate huo msaada. Tuione hiyo serikali ambayo tunaambiwa ipo ifanye mpango wake na inyoshe mkono wake, kwa sababu hichi kinachotokea, kuna watoto wengi ambao saizi wako shule wanategemea hii nyumba, wanalala humu, wanaamkia humu. Ikiwa kama hii nyumba leo imevunjwa, kesho watapata wapi nguvu ya kwenda shule? Wanaenda kulala wapi leo? Wataamkia wapi kesho? Watakula wapi? Ikiwa biashara zote zilikuwa zinafanyika kutumia hii nyumba na leo ndio imeshaanguka iko hapo, wanaenda kuishi wapi? Ameshindwa hata kufanya ustaarabu, basi hata tutoe vitu vyetu kashindwa, kavunja na vitu viko humu ndani. Haya, mimi hapa saizi hapa niumwe na uchungu, naenda kujifungua na vitu gani wakati vitu vyangu vyote viko humu ndani? Pesa zangu zote zilikuwa ziko humu ndani. Kwa hiyo yeye alivyobomoa akaviacha vitu vyetu vikawa vinaibiwa na vitu vingine wamechukua wameondoka navyo. Wanamaanisha nini? Kwa hiyo sisi twende tukaishi wapi? Au twende tukapate msaada kutokea wapi? Kama wao wanataka hivyo wangefuata sheria kama inavyotakiwa. Lakini wao hawakufuata sheria, ila wametumia mabavu na pesa, kwa sababu wao wana pesa na wana ubavu na ndio walichokifanya. Lakini wangekuwa wanatumia ustaarabu wangeenda kisheria na kiserikali. Huu sio ubomoaji wa kiserikali. Serikali haiwezi kubomoa kwa design hii. Lakini wao wametumia ubavu, wametumia nguvu, wamekuja na mabouncer kibao. Yaani hawataki kusikia chochote, yani unasukumwa kama anasukuma mzigo. Hataki kujua una hali gani, hakuangalii, haangalii umebeba mtoto, hujabeba mtoto, shauri yako. Sasa je, hapa tulipo sisi tunaenda wapi? Asante, tunaenda wapi? Na hii hali ikitokea hapa ghafla nimeumwa mimi, naendaje hospitali ikiwa vitu vyangu vyote kashavuruga humu ndani? Najua navipataje? Akiba yangu yote ya kuendea hospitali sasa hivi hakuna sehemu ya kwenda kujifungua bure. Akiba yangu yote ipo humo ndani. Naanzaje kuenda hospitali ikiwa sina hata shilingi 10? Napokelewa na hospitali gani? Hospitali ipi ambayo itaenda kunipokea? Naanzia wapi? Sijanywa hata chai na hali hii, hata kikombe cha chai sijakijua kiko wapi. Usiku kucha sijalala, afu mpaka saa hizi mtu anakuja na kubomolea, unajisikiaje? Sasa tunataka tuione hii serikali inyoshe huo mkono wake ambao tunaambiwa kwamba serikali ina mkono mrefu. Itende hapa, itupe haki yetu. Sisi hatujakataa kuondoka kwenye hii nyumba, lakini tunachotaka watuonyeshe roho ambayo wanachotakiwa tupewe, tupewe kile kinachostahili. Watupe tu kile kinachostahili, kwamba sisi hata kama wakitugea nyumba ambapo hawa wadogo zangu mimi kesho na kesho kutwa wataenda kuanzia maisha. Sawa, mimi nimeolewa, lakini hawa je, wanategemea mikono ya wazazi wetu.
Ambao ndo wazazi wetu wanafanya biashara kwenye hii nyumba, tayari wameshabomoa. Anaanzia wapi? Na wamebomoa na hela pia wamechukua. Basi wangetuambia basi hata kama wamekuja sasa ndo tumeshakuja kubomoa sasa hivi, toeni basi baadhi ya vitu vyenu. Tungeanza kutoa hata baadhi ya vitu vyetu vile vyenye umuhimu. Lakini hakuna hata kimoja. Vyote wamevikanyagia humo humo ndani. Kwa hiyo wajukuu wengine wameolewa, wajukuu tupo wengi sana. Ikiwa mimi ndo mjukuu wa pili wa huyu mzee. Wa kwanza ni huyu dada yangu na mimi hapa ndo wa pili. Wengine hawapo hapa, wana maisha yao, wengine wanasoma, wengine wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na wengine ndio hawa hapa wadogo, na wengine wako shule wanasoma. Na wote tumekuzwa katika hii nyumba. Yaani katika hii nyumba tumekuzwa wajukuu wengi. Wengi tumepindukia kutoka kwenye hii nyumba. Mimi nimezaliwa na hiyo kesi nimeikuta mpaka leo hii. Kwa hiyo hata yeye kanunua nyumba akiwa anajua kabisa hii nyumba ina kesi, ila alijizatiti kwa sababu alijua kabisa na alishasema anasubiria mzee afe apambane na watoto. Kwa hiyo alishapanga alichokuwa nakitaka ndo hichi, kwamba alisubiria babu yetu afe ili yeye aje apambane na mama zetu sisi na wajomba zetu. Kwa hiyo kafaulu kwenye hilo. Kwenye hilo ameshafaulu. Lakini bado haki itaendelea kudaiwa. Yaani akumbuke kwamba ili chozi alitoenda bure. Tumezika na bado tutaendelea kupambana mpaka wakati wa mwisho. Tunachotaka sisi tupate haki yetu tu. Haki yetu tu basi.
Babu amefariki.
Hatutaki kitu kingine.
Uliwahi kumsikia babu akizungumzia huu mgogoro wa eneo? Akiwa katika mahali gani babu kwenu?
Alishazungumzia. Alishosema hata akifa leo anachotaka babu ni kwamba tupambane tupate haki yetu. Alichosema hata akifa leo anachotaka tupambane tupate haki yetu basi. Ndio hicho kitu alichokuwa nakitaka babu yetu. Hakutaka kitu kingine chochote. Kwa hiyo shida sio hiyo. Sisi shida yetu tu tulichokuwa tunataka ni amani. Yeye angeamua tu kwenda kiamani, tungemalizana kiamani, biashara ingeisha, sisi tungemwachia. Shida si eneo. Sisi sio kama tumeng'ang'ania hapa Magomeni kwamba tunapataka sana Magomeni, hapana. Ila ni kitu cha kuelewana. Tungeshaelewana, biashara ingeisha, wao angeelewana, sisi tungepewa chochote kitu, tungeondoka tukawaacha.
Mimi jina langu ni Fatuma Kombo Mkabara, ni mtoto wa mzee Kombo Mkabara na ni mtoto wake wa pili. Kwa kweli nasikitika sana na inaniuma sana kutokana na kwamba sisi tumeishi hapa kwa muda mrefu. Hali kadhalika kama ulivyosikia alivyoongea msimamizi wetu wa mirathi kwamba hii nyumba yani baba yetu amejenga kwa mara ya pili, waliivunja, amejenga kwa mara ya pili. Na badala ya hapo akaambiwa kwamba amlipe sehemu kama hii ili tuweze sisi kuishi. Hatujakataa kuondoka hii sehemu. Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, sisi hatutaishi milele na hakuna ambaye ataibeba hii ardhi au chochote kile. Kila mmoja atakufa, ataacha hapa hapa. Hali kadhalika huyu baba ndo anavyotutolea vitisho na nini, mara imekuja barua muondoke kwa muda wa wiki mbili, mara imekuja barua hii tena muondoke. Kwa hiyo sisi bado tupo, na hali kadhalika kama walivyosema Ijumaa ilikuwa ndio hiyo kwamba maelewano kwamba tutafutie sehemu sisi hapa tuondoke na senti tukaanzie maisha, hatujakataa, lakini hilo hawakulifanya. Hatima yake ndo anakuja kutupa simanzi kiasi hichi, na mwanangu hali ya kuwa kama hivyo ni mjamzito ndani, tuna hela zetu, maana hatujui mpaka dakika hii ziko wapi eh? Unaacha akiba ya pesa ndani ikusaidie mwanangu hali kama hiyo, ana pesa zake ndani. Mimi nimekuja naokota mikoba sioni nini wala nini, mpaka dakika hii vyombo vingine vimo ndani eh? Kwa nini hakututendea ustaarabu? Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu hakuna ambaye ataishi, atabeba kila kitu. Kila mmoja atakufa, ataacha hapa hapa kila kitu. Lakini yeye alivyoamua kaamua kutufanyia sisi unyama. Yaani ni ushenzi aliotufanyia sisi. Kwa maana hiyo sisi sio binadamu, sisi ni wanyama. Ikiwa yeye ni binadamu, sisi ni wanyama sawa, lakini ikiwa yeye ni binadamu na sisi ni binadamu, kaamua kutufanyia unyama namna hiyo kiasi hicho, sisi tunamshukuru Mungu, tunamwachia Mungu na tunamuomba Mungu. Labda iwe yeye ameumba kila kitu hapa duniani na leo kesho ahera, lakini hakuumba kila kitu. Ameumbwa na sisi tumeumbwa, na Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu ndani ya siku sita. Sisi tunasema inshallah alhamdulillah kwa hili lililotokea. Nasema inshallah alhamdulillah, inshallah alhamdulillah, inshallah biidhnillah karim. Mungu atalipa hili na ile, na atalipa kutokea nukta hii na kwa kila nukta, na atalipa hapa duniani na kesho ahera marais inshallah.
Inaniuma sana. Mwanangu hali ile kadhalika anaambiwa toka tusije tukakupasua. Kweli namna hiyo? Namna hiyo unatoa vitu unatupa tupa namna hiyo, mateja wanataka achukue vitu vingine. Watu wanatusaidia sisi, wanatoa vitu nje. Kitu gani tulichomkosea? Kama ni ardhi alitaka sawa, atafutie sehemu, atafutie na pesa. Sisi tumeondoka, tungeondoka, hatujakataa sisi, hatujakataa. Sisi hatujakataa, ila yeye ndio nia yake na dhamira na haswa lengo lake ni kudhulumu. Sio kufanya ustaarabu, ni kudhulumu. Ndio nia yake, lengo lake atudhulumu sisi haki yetu.
Kama kijana wa mzee.
Ndiyo, kama kijana wa mzee Kombo Mkabara. Yeye alisema pambaneni mpate haki yenu, kwa sababu hii ni haki yenu. Mimi sikudhulumu hapa. Kama kuna mtu kanijengea, nimejenga kwa pesa yangu mwenyewe. Na kweli mpaka tunakuwa tuko wadogo, hatuna akili, mpaka tunajitambua, tunaona tuko hapa. Kuna mtu yote ambaye alikuja akatupa msaada au hali kadhalika huyo alotuma watu ambaye nyuma ya pazia akaja akafanya hivi. Hakuna hata siku hii mmoja ambaye alitupa msaada sisi, au alibeba maisha ya marehemu baba yetu mpaka sasa hivi hajabeba maisha ya marehemu baba yetu. Kila mmoja anafahamu hapa, hali kadhalika ni mjumbe anafahamu vizuri, wala hajabeba maisha yetu mpaka marehemu anafariki mpaka leo hii. Kwa nini anatufanyia namna hiyo?
Na hivi vitisho vimeanza muda gani?
Tulichomkosea ni nini? Vimeanza muda hapa karibuni hivi juzi juzi, na jana kwa mara ya mwisho usiku ndo alikuja akasema kwamba atakuja vunja leo saa 6 usiku. Vitu tunaona viko nusu, vingine hatuvioni, si hatuelewi. Na humo ndani tunashindwa hata kuingia, tuingieje? Watu wameshavunja vunja vitu, kuko vurugu vurugu. Kwa hiyo tunashindwa hata tuingie, tufanyeje? Tueleje? Mpaka dakika hii sisi hatuelewi tunaenda wapi kutafuta makazi mengine. Kwa hiyo sisi ni kama wanyama tumekuwa au wakimbizi vile. Kwa nini anatufanyia namna hiyo wakati nyumba baba yetu amejenga mwenyewe?
Mjumbe mwenyekiti umezungumza naye labda?
Mjumbe jana usiku tulimwendea, lakini kwa sababu ni mtu mzima, mwanae akasema nikiamsha saa hizi pressure. Yuko wapi mjumbe? Yule pale. Mjumbe yule pale. Hizi taarifa wanazo za kwamba watu walikuja hapa, ushaelewa? Wanazo, na ndio mpaka akaja mwenyekiti hapa akawaambia msiendelee kuvunja, lakini naona angevunja mpaka hivyo ambavyo wametaka wao wenyewe, ushaelewa? Lakini mimi inaniuma sana na inanisikitisha sana. Labda iwe baba yetu awe amejenga, wamemjengea hapa, lakini amejenga baba yetu mwenyewe. Kwa nini anatufanyia namna hiyo? Kwa sababu sio mpangaji wa chumba, baba yetu ni mpangaji wa plot, amejenga mwenyewe. Kama amejenga mwenyewe angefuata amri iliyotolewa kwamba mpaka Ijumaa juzi watu wameenda kwa mkuu wa wilaya kwamba tutafutie sehemu na senti tuondoke. Si hatujakataa kuondoka, kwa nini anatufanyia namna hii? Kitu gani ambacho tumemkosea? Ikiwa kuna tulichomkosea sawa, Mwenyezi Mungu hatalipa. Lakini ikiwa hatujamkosea, inshallah alhamdulillah, inarudia kwa mara ya pili. Inshallah alhamdulillah, inshallah alhamdulillah, inshallah biidhnillah karim. Labda ameumba mbingu na ardhi na kila kitu ambavyo ameumba Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 6. Ameviumba yeye, lakini ikiwa hakuviumba hata kimoja, inshallah alhamdulillah, inshallah biidhnillah karim. Mimi naongea hivyo, yani inaniuma sana. Mimi mwanangu mjamzito anakuja kumwambia toka haraka, nyumba ni ya kwao au yeye ni ya kwake? Amejenga yeye, hajajenga yeye. Hajabeba maisha ya marehemu baba yetu wala hajabeba maisha yetu. Kwa sababu gani na kwa nini anafanyia namna hiyo? Labda iwe ni amejenga yeye, lakini hakujenga, inshallah alhamdulillah.